Или это что прихода?
Охуеть.
Вон еще второй, второй левее. Левее, левее, за тобой.
Охуеть, да я вижу. Пиздец.
Лупят так, что я ебу.
И третий слева еще.
Ага.
Охуеть.
А где это?
Это где-то Лукьяновка, наверное.
Это возле телевышки.
А, вот.
Да, вышка.
И четвертый.
Вон еще один, блядь, ебаный в рот.
Пиздец.
И он еще там падает, пятая.
Urusi imefanya mashambulizi makubwa ya droni na makombora dhidi ya Ukraine leo Jumatatu, ikilenga miundombinu ya nishati kote nchini humo. Takriban watu watatu wameripotiwa kuuawa kwenye mashambulizi hayo. Kwa upande mwingine, serikali mjini Kiev imesema wanajeshi wa Belarus, ambayo ni mshirika wa Urusi, wako katika eneo la mpakani na Ukraine. Mengi zaidi kuhusu hali ilivyo anaarifu Saumu Mwasimba.
Taarifa zilizotolewa na maafisa wa Ukraine leo asubuhi zilieleza kwamba miundombinu ya nishati katika angalau mikoa mitatu ya nchi hiyo imeshambuliwa na Urusi, mikoa hiyo ikiwa ni Zaporizhia, Rivne na Lviv. Imeelezwa kwamba Urusi imerusha makombora kwa wingi na droni kote kwenye maeneo hayo na watu wasiopungua watatu wameuawa huku umeme ukikatika kote nchini Ukraine. Mashambulizi hayo yalianza usiku wa kuamkia leo na kuendelea hadi asubuhi katika kile ambacho kinaonyesha kuwa mashambulio makubwa zaidi kuwahi kufanywa na Urusi dhidi ya Ukraine katika kipindi cha wiki kadhaa. Waziri Mkuu wa Ukraine Denys Shmyhal leo asubuhi akieleza juu ya matukio yaliyoshuhudiwa amethibitisha kwamba wanajeshi wa Urusi wamerusha droni na kushambulia pia kwa makombora ya masafa marefu aina ya Kinzhal katika majimbo 15 ambayo ni nusu ya nchi nzima. Amesema uharibifu mkubwa umefanyika katika majimbo kadhaa na kwa bahati mbaya mashambulizi hayo yalilenga hasa miundombinu ya nishati. Kutokana na kupamba moto kwa mashambulio ya Urusi, Rais Volodymyr Zelensky amewatolea mwito washirika wake kuipatia nchi yake makombora ya masafa marefu pamoja na idhini ya kuzitumia silaha hizo kushambulia ndani ya ardhi ya Urusi. Nikinukuu kauli ya Zelensky, amesema ili kuzima mashambulizi ya kikatili dhidi ya miji ya Ukraine kuna haja ya kuyasambaratisha maeneo yanakotokea makombora ya Urusi. Tunategemea msaada wa washirika wetu na bila shaka tutaitia adabu Urusi, mwisho wa kumnukuu. Kwa mujibu wa jeshi la anga la Ukraine, droni chungu nzima za Urusi zilirushwa kwa makundi zikielekezwa maeneo ya mashariki, kaskazini na kusini pamoja na mikoa ya kati ya Ukraine na kisha zikafuatiwa na mashambulizi ya makombora ya masafa ya kati na marefu. Milipuko mikubwa ilisikika katika mji mkuu Kiev, huku umeme na usambazaji wa maji ukikatika katika mji huo, kwa mujibu wa meya Vitali Klitschko. Taarifa pia zimeeleza mifumo ya ulinzi wa anga ya Ukraine ilifanikiwa kuziharibu droni 15 na makombora 15 yaliyoulenga mji huo wa Kiev. Kadhalika, makazi ya watu yaliharibiwa vibaya katika mikoa mbalimbali ya Ukraine kuanzia Sumy huko mashariki hadi mikoa ya Mykolaiv na Odessa iliyoko kusini hadi Rivne ambako ni magharibi mwa nchi hiyo. Wakati huo huo, Ukraine imethibitisha kwamba wanajeshi wa Belarus wameshaanza kujikusanya katika eneo la mpakani na nchi hiyo, ikiwa ni wiki moja tu baada ya nchi hiyo mshirika wa Urusi kutangaza itachukua hatua hiyo. Wizara ya mambo ya nje ya Ukraine imesema vikosi vya Belarus vikiwa na vifaru, magari ya kijeshi na mifumo ya ulinzi wa anga vimeonekana katika eneo la Gomel. Mashambulizi yaliyofanywa na Urusi nchini Ukraine pia yameifanya Poland na jumuiya ya NATO kujiweka katika hali ya tahadhari upande wa mashariki mwa Poland.